Yawa ningi malomba. Wana wero ngima mabolo kadieny nang'o. Ngima lomba aleni.
Kwani leo pastor alikuja kwa side yenyu?
Siku hizi ni furaha tu. Usikuwe na wasiwasi.
Na umerudi mapema leo?
Bado umemaintain tu ngumu.
Eh, ngumu.
Tulikuwa kwa yule mdozi wetu wa Karen huko yule Muhindi. Muhindi. Tumekuwa hapo akaweka party hapo tukakula nyama choma ya kutosha.
Muhindi ameweka pati.
Hey, Muhindi.
Yule mtu mwenye tumbo yake si mzuri.
Hey, waliweka pani pilipili wanakula mingi.
So oh.
Pilipili anakula mingi hapo.
Ameweka pati mkararua.
Alafu unajua bibi yake pia alizaa.
Oh.
Bibi yake alizaa sasa hapo.
Si bibi yake alizaa kitambo kidogo ama?
Kitambo but sahii kidogo ni kama miezi 2 hivi.
Eh. Bibi yake naye ni
Lakini uko aje unatulia bado umemaintain ngumu. Unaona umeanza kupenda ngumu.
wewe unapiga nduru bure. Mimi
Favorite ya baba yake.
siku hizi nakula ngumu. Unajua hii ni ya 10. Hadi huyo mama anasema, "Hey, na huyu mtoto ameweka huyu mama kwa kangumu."
Hiyo siku hizi anakula ngumu. Acha nichukue kitu fulani hapa.
Ah.
Na hii
Anashangaa. Mama Njeri anashangaa na Nyasuba unapenda kangumu.
natafuta kitu ingine hapa na sioni.
Nini?
Ilikuwa ni sio hii. Sasa mimi pia nimekuja, si nimekuambia saa hii lazima tujipange pange. Tujipange pange.
Kujipanga nayo ni muhimu baba.
Na hii ni kujipanga mtoto asitupate off guard.
Wapugado wada, sijui hauna nguo, hauna pampa.
Ndio nilikuwa najaribu. Sasa hii huna nguo, huna pampa, sasa hii ndio unataka kuweka WhatsApp group na umezaa peke yako.
Owada.
Imeisha aibu ndogo ndogo ya WhatsApp group.
Aki si ni aibu.
Si wengine mabibi yao wakizaa zika memba ati WhatsApp group.
Na usipotoa kila kunacho unacho, kunacho unacho.
Mimi si niliweka marafiki yangu ya WhatsApp group wakatoka wote.
Ah, inakuanga aibu juu uking'ang'ana.
Sasa nikasema ning'ang'ane, hiyo ni mapenzi yako.
Ni wewe ulikuwa unafanya.
Sasa mimi pia yule mdosi pia saa siku hizi hata wewe ukienda huku kuwaza, ukipata vitu hawatumii, usiache vitu zingine.
Kama Omo sabuni hivi.
Hii omo sabuni, naona hii.
Hey.
Hii ni mpya. Hii ni ya kujita. Hii siku hata siku meza bado utaioza. Itoe hii harufu ya Wahindi. Bibi yake alitumia akaniambia nichukue tu. Unaona ni leso fulani hapa. Ni mzuri. Alafu iko na joto, ni mzuri na mtoto mdogo. Hata nini? Hata Pampers walitumia, unajua watoto wadosi bora ameharibu hewa hivi inatolewa, ameharibu hewa hivi inatolewa. Hata hajazuzulia. Utaiosa tu kidogo. Tuweke weke hivi, nikileta Pampers mingi hivi hata gunia moja, mtoto atakuwa sawa. Kesho aliniambia kesho nichukue viatu zingine hapo. Sasa hii Pampers utaoza.
Oh, so hizi alikumpea umbebe.
Sikubeba, sikujipanga. Kesho pia kuna viatu zingine zilikuwa hapo but sijui nani ametoa na kifungu ya zito.
Kujipanga na nani?
Kifunguo.
Hizi unajipanga na nani? Na mtoto wake.
Sasa kwani sasa uelewi kitu nakwambia.
Oh, alisahau kwa site, so unapatia bibi.
Nakwambia unaona hii Pampers ni mpya. Watoto wa mdosi wa bora ameharibu hewa tu hivi pi wati inatolewa. Hiyo ni udosi ya Karen.
Oh, so atachukua.
So hajakojolea, ni mpya, ni vile ni baridi tu, lazima uoshe. Alafu hii ni ile ya atanipatia vitu mingi, atanipatia vitu mingi.
Unambebea.
Sasa nambebea, kwani naongea na wewe una akili iko wapi?
Yani anakupatia alafu unapatia bibi yake ama
Nasema nimeanza kujipanga kuweka, unaona hizi Pampers, hata store ndio ilifungwa. In fact store ndio ilifungwa, angenipatia hizi Pampers kama 10. Sisi tunaoza tu ya kujitem. Nakwambia najitayarisha ya mtoto huyu.
ya mtoto ya nani?
Kwani Lencer tumesema tujitayarishe nini? Kwani masikio yako haina masikio nini?
Umeniletea, umeletea mtoto wangu.
Si nimeleta tuweke hapa tujitayarishe na mtoto. Hizi vitu sio chafu. Sio chafu. Si bibi yake alizaa bati.
Hii ndio definition yako ya kujitayarisha. Unachukua Pampers mtoto mwingine ameshatumia, nitumie kwa mtoto wako.
Hii Pampers nilikuwa
Hii hata ni size ya newborn. Hii ni size ya newborn.
na si unafinya kitu unafinya
Nafinya nini? Nafinya nini? Hii ni siku hizi kuna mwenye anatumia hii towel. Hata kama akili imerudi kwa kisogo.
yaani wewe ni mtu wa
Kuna mwenye anatumia hii kitu.
Lencer, shida yako ni you don't understand, you don't understand the life.
Hii ni nini? Yawa, hata kama ni oh, sio mbaya.
Hii kitu sio mbaya, mimi ndio nimekaa nayo kwa pikipiki ikasika mnini.
Kama Sio mbaya, endo jinape nayo.
Si watu zisaidiana nayo.
Jinape nayo.
Na jinapa nayo nayo aje?
Siwezi wekelea mtoto wangu hii kitu kama hiyo.
Nimesaidiwa vitu kama hata viatu zingine navaa kuleta hapa ni
Yaani hiyo ndio kujipanga yako. Hiyo ndio kujipanga.
hata duvet inakuja hapa, duvet ya muhindi.
Usiniletee hizo vitu za muhindi. Usiniletee hizo vitu za muhindi.
Kwani Lencer shida yako ni?
Kama unataka kuleta, chukua hizo vitu za muhindi peleka kwenyu huko. Weka kwa gari ienda sehemu. Usiniletee hizo vitu za muhindi.
Yaani najitayarisha na unapiga mdomo.
Hey, hii ndio kujitayarisha yako.
Sinaleta hizi vitu ni
Nunua mpya, nunua mpya. Siwezi tumia vitu zenye mtoto wa muhindi. Wewe unajua hata nini yake?
hii Pampers ni safi. Niliona mama yake akimwekea tu hivi ati mtoto ameharibu hewa ni piu.
Hata uone baba yake. Siwezi tumia hizo vitu.
Sasa huwezi tumia aje? Utaji uko na hiyo pesa ya nini?
Siwezi, siwezi, siwezi tumia vitu zenye mtoto wa mtu ametumia.
Kwani si watu usaidiana, sisi zako anaweza zaa na kupatia hiyo nini?
Endo usaidie sister yako.
Hata poti ingine iko hapo, poti inakimbia.
Sitaki poti, hata kama inakimbia ama inatembea sitaki.
Eh.
Nunulia mtoto wako vitu mpya. Si ulisema wewe ni responsible?
Nitachanganya na vitu mpya, nitachanganya.
Na si umesema umetosha mboga.
Lazima ikuwe na mimi.
Siku yenye ulisikia niko, si ulisema umetosha. Hii ndio mboga umetosha. Hii ndio mboga yako.
Kwani Lencer unataka tuishi?
Kuokota vitu za watu hivi ndio umekota.
Sijaokota, nimepewa hizi ni kitu mtoto ya current amewekelewa.
Hata huna aibu, mwanaume mkubwa ati umepewa vitu za mtoto, ati unaniletea, ati hii utaosha tu. Mtoto mgani bado anawekwa kwa hiyo kitu?
Kwani mtoto anawekwa hapo ukienda kuzaa Pumwani?
Unawekwa kwa hii kitu.
Kwani unawekwa wapi? Unawekwa wapi?
Kuna baby soul, baby soul modern original.
Wacha kuniletea mdomo hata wewe. Wewe hata kama unajua uko na mimba sasa unabeba watu ufala.
Hakuna kitu yenye nimebeba mtu kama huwezi
Watu wangapi wanataka hizi vitu? Niko na hiyo uwezo connection ya kupata Pampers mpya.
pelekea hao.
Wacha kuniletea hiyo mdomo yako.
Pelekea watu wenye wanataka hizo. Mimi sitaki.
Kila saa na avoid kupigia mtoto kelele, wewe unaleta kelele.
Ho, ai.
Sasa nimekuja na vitu na hata anataka kunipatia vitu mingi. Vitu mingi yenye hata mtoto wangu atajana poti yenye iko na remote.
Hizo vitu mingi ndio nimekwambia weka
Oh.
kwa gari iende. Si brother yako pia bibi yake alizaa.
Sasa hizo ni tabia gani?
Mpeleke.
Hizo ni tabia gani?
Yaani mtu ananiambia ni wacha, let me save. Hii ndio kusave. Hii ndio kusave kwa mtoto.
Mtu akikupatia kitu na roho mzuri, hizi vitu ni mupi, hii Pampers ni mupi, haija, nimekwambia hata kokojo.
Hii ndio kusave, the big question. Timu omba omba, omba omba uendelee.
Hakuna omba omba, usiniletee mdomo mimi.
Omba omba uendelee.
Maisha ni ngumu, lazima uweke mtoto pia ajue life is hard. Hata kama kuna hizo mpya nitanunua. Hizi ni za kucheza nayo.
Sitaki vitu za Wahindi. Sitaki vitu za Wahindi.
Okay.
Wodwa.
Okay.
Yo.
Okay. Okay, sina kuongeleza sasa unaleta mdomo, you know how it is going.
Sitaki hata kama mtoto atakuwa ananisusulia, anisusulia lakini siwezi mwekea pampa imetumika.
Okay, do the do. Do the do before the do does. I'm just trying as a responsible man.
Ati nime nini?
I'm a responsible man.
Ati amefanya ti ikatolewa.
Hey.
Hata na akili yako.
Ameharibu tu hewa kidogo, hata hajakojolea hiyo Pampers.
Na akili yako mwanaume mzima.
Na sasa viatu nimewekea hivi kwa gunia ya wa mtoto na socks ya Adidas.
Peleka huko Gikomba. Peleka Gikomba.
Wewe unasema nini?
Kiatu hata afadhali. Mbona uchukue vitu kama hizi? Vitu kama hizi personal.
Sasa ni kitu ni mbaya aje? Mtoto atajua aje hii nilikuwa ya mtu? Atajua aje?
Mimi ndio najua, mimi kama mama yake, na pia wewe unafaa protect mtoto kwa vitu kama hizi.
Mpenzi wangu mimi naangalia mfuko yangu na preparation.
Hakuna mpenzi wangu. Angalia mfuko kweli kweli, angalia.
Unajua hii kuzaa sio mchezo. Sio mchezo. Okay. Yeah, sisi unaniona unaangalia this man na photo.
Hata na hii watu wananiangalia ati unajua hao wanatumia tu pampa za Wahindi.
Oh. Nani amewaambia? Nani amewaambia?
Na venye unapiga nduru si wanasikia.
Hiyo connection ya kufika kwa Wahindi current ya wana hapa Parkland. Nakwambia vitu hapo unaniangalia this man na photo. This man na photo.
Kata this man na photo.
Oh.
Hizo vitu siwezi tumia kwa mwili ya mtoto wangu.
Sasa what's your plan?
Kuna yawa. Yawa digital mothers, digital parent.
Hata kiatu viatu naleta viatu zingine Matimberland za watoto ya heels ya mtoto mdogo. Hey.
Kuna high heels ya mtoto mdogo.
Sasa nakwambia vitu badala wewe uko na plan gani kwa hiyo mimba? Uko na plan gani? Me at least I'm trying as a man.
Hata mimi nilienda kufua na hiyo mimba, nilienda kufua.
Hey. Ukifua mbona hujapewa hata leso ya kufunga?
Haja ni tu, siwezi chukua hizo vitu. Siwezi chukua hata kitu moja ya mtu hapa.
Sasa hata utaniharibia kazi juu nikirudisha hizi vitu mdosi atasema unadharau vitu zangu. Utaniharibia kazi.
Na mbona uchukue vitu kama hizi shwali?
Si najua mimi niko na expectant mother. Si niko na expectant mother. Siniletee hiyo mchezo yako hata wewe.
Mimi sio expectant mother yako.
That is fallacy. Kwani wewe ni expectant mother ya nani?
Mimi ni expectant na mother ya mtoto wangu.
Kwani expectant mother ni ya nani? Nani amekuoa? Nakwambia vitu na unajifanya unajua. Sasa hii unaniweka kwa klasi ingine. Hata kitambo sisi tukizaliwa watu wanasaidiana.
Niko na manguo zingine hapa.
Aya, wacha nizae mtoto upeleke mama yako ukae na chini kitambo, akae na hizo mila za kitambo. Saa hii siwezi valisha mtoto pampa ishatumika.
Hii Nairobi hata mtu analeta, mtoto wangu alizaliwa na siku hizi amezinda manguo. Chukua hizi ende uvalize mtoto.
Manguo ni afadhali. Pampas imetumika na soul.
Sijaiona mtu Pampers imemfanya kitu. Wale wadosi si hata joto ikishika tu mtoto hivi anatolewa Pampers.
Hujawahi ona juu hujawahi ona mtoto.
Wacha si hii yenyu lazima mtoto apupulie. Huko hata joto. Hata amesikia tu ameharibu hewa kidogo tu ndi wanatolewa Pampers. Hizi Pampers ni mpya na ni origi. Hao wanatoa wanatengeneza Pampers kwa kampuni yao.
Ziweke kwa nini? Kwa gari ziende nyumbani.
Sawa, haina shida.
Assemble direct.
Nitapelekea mwami bibi yake alizaa na anataka hizi vitu sana.
Pelekeo mwami.
Na hiyo madhara umeanza nayo, hiyo sio kitu mzuri.
Wacha kunipigia nduru parie.
Unafaa ukae na mtu chini na umsikie. If you can't, you do the do before the do does.
Nitadu. Du nitadu. Hey, maiye.
Yaani kila kitu ni struggle, ni kuonyesha mapenzi, una reverse mapenzi. Kuonyesha mapenzi.
Kama huwezi nunulia mtoto wako vitu mpya, nitadu.
Nataka tu mtoto akuwe na vitu excess mingi, mingi. Hizi ni pampa za kucheza tu hapa.
Ni zako.
Kuna pampa za kuenda.
Hizo vitu ni zako. Hizo vitu mingi mingi ni zako. Si pia wewe ununue zako.
So you can't appreciate. You can't appreciate.
Don't float my heart.
Hakuna hata na float hapa. I'm telling you the truth. It is not easy outside here. It is not easy. Wewe unajua tu kukataa vitu, nimekuletea mpaka taulo, taulo.
Pelekeo mwami, pelekeo mwami taulo.
Na sasa ile umbrella nataka kunipatia umbrella nne. Utakataa umbrella?
Tumia akili yako vizuri ujue vitu za kuchukua na vitu za kuacha.
Akili yangu natumia inakuanga on work permit.
Kama iko work permit, jua vitu za kuchukua na vitu za kukataa. Uodwa. Acha kunipigia kelele.
Appreciate kitu mtu anakufanyia kwa maisha. Sahii kupata ndoa ni ngumu, kupata ndoa ni ngumu. Na mimi sahii nikikasirika nikuache kwa hii situation, wewe ndio utahangaika na uoni. Wewe ndio utahangaika. Kupata sahii mwanaume akuja hapa na umekuja na mzigo, wewe ndio utahangaika. Badala uvumilie. Vumilivu vula mbivu.
Kwani nilifukuzwa kwetu, si nirudi kwetu nikae na mamangu?
Hiyo miaka yote hata ukiwa kama bado hujakuwa mjamzito, mbona hujairudi?
Ndio nakwambia nitarudi.
Unarudingi, unarudi reverse.
Narudi na unapiga simu ukilia.
Tarudi wapi? Nani apige simu? Nani apige simu?
Si wewe ndo unapigia mamangu simu ukilia.
Wewe umenipata kama siku hizi sitaki kelele. Siku hizi sitaki kelele. But I'm telling you the truth.
Kama
Mimi nakuambia fanyia vitu za maana, wewe you don't appreciate. Unasemanga, unaambianga hata mtu, "Ah, hii sana umejaribu, but hii na hii usifanye hivi."
pana ambiwa. Hakuna kitu umejaribu na kuongelesha.
Wacha kuniongelesha.
Kama mtaki nikuongeleshe
That is very wrong. Usilete kichwa yako ngumu na maisha ni ngumu. Maisha itakuwa ngumu, bibi pia kichwa yake ni ngumu.
uelewe na uchungu.
Na baada anakula kangumu. Kwani ni ngumu, hii nyumba ni wako ngumu?
Nakula. Ni ngumu.
Hiyo mchezo mimi sitapenda. Nitapelekea bibi ya mwami na ata appreciate kabisa.
Mapeleke.
Eh? Nitapelekea bibi ya mwami ata appreciate kabisa.
Bibi Omwami ulijuaje ameza?
Si aliambia, si kila mtu tunakuanga na story yetu kwa side. Si hata mimi sikutazaa watajua. Kwani si hao ndio mabrotherhood. Nakuletea Pampers yenye acha kaa hapo, umekaa tu na hapa umasikini, akili ya umasikini. Utakaa kwa hii mabati mpaka uchoke. Badala hata uvalishe mtoto Pampers ya kare. Akuwe na utajiri hata kwa nini makojo yake. Hapa sinijui ni aje.